Sisi viongozi tumepokea kwa furaha kubwa dhamira ya taasisi zinazosimamia Kiswahili nchini kuandaa kongamano hili la idhaa za Kiswahili duniani ambapo limeweza kuhudhuriwa na washiriki wengi. Hii ni dalili njema kwamba sasa lugha ya Kiswahili inazidi kuenea na kupata maendeleo makubwa. Bila ya shaka nchi nyingi duniani zinatuangalia sisi wa Tanzania katika matumizi ya Kiswahili fasaha na sanifu ili na wao wajifunze Kiswahili kutoka kwetu. Nimefurahi kusikia kuwa vyombo mbalimbali vya habari kutoka kila pembe ya dunia vimeleta wawakilishi wao katika kongamano hili. Kwa kweli tumevutiwa na juhudi za viongozi na wafanyakazi wa vyombo vya habari vya serikali na vya binafsi ambavyo vinatumia lugha ya Kiswahili. Kwa kufanya hivyo, wanaunga mkono juhudi za mataifa yetu katika kusimamia matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili kupitia utangazaji kwenye vyombo vya habari. Napenda kuzipongeza kwa dhati wizara zetu mbili za habari, ile ya Zanzibar na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuamua kuandaa tuzo za umahiri wa matumizi ya Kiswahili kwa waandishi na vyombo vya habari vinavyotumia Kiswahili kwa ufasaha na usanifu. Ninaamini kwamba hii ni njia mojawapo nzuri na ni mkakati imara wa kuwapa nguvu na motisha watangazaji kutumia vyema Kiswahili. Nawapongeza wale wote walioweza kukidhi vigezo vya kupata tuzo hizo. Aidha, nawahimiza wengine nao wajitahidi kufikia umahiri huo. Na kupongezeni kwa kubuni kauli mbiu kongamano mwaka huu la 2023 isemayo Kiswahili ni nyenzo ya mawasiliano, tujiamini kukitumia. Kauli mbiu hii inakuhimizeni nyinyi wanahabari kujiamini kukitumia Kiswahili wakati wote kwenye vyombo vyote vya mawasiliano ikiwemo redio, televisheni, magazeti na mitandao ya kijamii. Kitumieni vizuri Kiswahili katika matamshi, misamiati na sarufi iliyo sahihi. Haya ni mambo ya msingi kwenu kuyazingatia katika kufanya shughuli zenu kwa umahiri kwa kutumia lugha yetu ya Kiswahili. Nimeelezwa kuwa zitawasilishwa makala 5 kutoka kwa wataalamu wa vyombo tofauti vya habari. Ni matumaini yangu kwamba taaluma itakayopatikana katika uwasilishaji na michango itakayotolewa na washiriki itasaidia sana katika kufikia dhamira yetu ya kukifanya Kiswahili kuwa lugha ya kimataifa katika fani ya utangazaji na uandishi. Kupitia hadhara hii, natoa rai kwa wataalamu wa lugha ya Kiswahili wakiwemo wahadhiri, waalimu, waandishi wa habari, watangazaji na wakalimani kuzichangamkia fursa za wataalamu wa lugha ya Kiswahili zinazoendelea kuongezeka katika maeneo mbalimbali duniani. Lugha ya Kiswahili inaendelea kukua na kuwa ni bidhaa muhimu ya mawasiliano kimataifa. Hata hivyo, bado inaonekana upo mwamko mdogo wa watu katika kuzichangamkia fursa hizo. Wito wangu kwa washiriki wa kongamano hili, mtumie vyema taaluma mtakayoipata, kwani bila ya shaka mtajifunza mambo mengi yanayohusu Kiswahili, utangazaji na uandishi wa habari. Naamini kuwa wataalamu walioandaliwa watatoa taaluma muhimu ya matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili itakayokuongezeeni umahiri na kukujengeeni uwezo zaidi, hasa kwa waandishi wanaoinukia katika tasnia ya uandishi wa habari.
Na tulizungumza na waandishi wa habari mbalimbali kutoka Burundi, kutoka Kenya, kutoka Tanzania hapa pamoja na washiriki wengine, wakasema kwamba kwa nini hatuzungumzi Kiswahili fasaha. Kwenye hilo Mheshimiwa Rais, nilikuwa naomba kusema kwa uzoefu ambao nimeupata ndani ya miaka miwili hii na nusu, kuna wakati inakuwa tabu kuzungumza Kiswahili fasaha kwa sababu ya utandawazi ambao tuko nao, lakini tunaendelea kujipanga kama BAKIZA ili tuweze kuona tunafanikiwa katika kuzungumza Kiswahili fasaha. Maana jana Mheshimiwa nilipata mtihani mkubwa. Ndugu yangu Faruk Karimu ananiuliza kwamba hawa waandishi wa habari ambao leo tumewakusanya hapa wazungumze Kiswahili, kwa nini wanapokuwa kwenye vyombo huko Wanazungumza lugha wanozijua wao. Anasema kuna mwandishi mmoja aliwaita watu machizi, alafu na wale wakaitikia eh. Kwa hiyo wakajikubali kuwa wao machizi. Sasa yote ile niseme tu mheshimiwa, ni utandawazi. Kwa hiyo kuna mambo hayaepukiki, lakini tunajitahidi sisi Baraza la Kiswahili Zanzibar kwa kushirikiana na Baraza la Kiswahili Tanzania kuweza kutoa manake ile misamiati. Na kwenye hili niseme mheshimiwa, Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA wanakuwa wanatoa tafsiri ya maneno, na Baraza la Kiswahili Zanzibar pia tunatoa tafsiri ya maneno. Kilichokosekana ni namna ya kutumia media kuweza kutangaza tafsiri. Hilo tumeligundua kama ni changamoto. Kwa hiyo inaonekana labda BAKITA peke yake ndo anatoa tafsiri za maneno, lakini nataka niseme mheshimiwa, kupitia umma huu hata BAKIZA wanajitahidi sana kutoa tafsiri za maneno, lakini bado hatujaweza kutumia vyombo vya habari ipasavyo. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwashajihisha wanahabari kuweza kushirikiana sana na BAKIZA. Kwa hivyo BAKIZA, msiwe wavivu, mjitume kushirikiana nao ili waweze kupata tafsiri ya maneno kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu vyovyote itakavyokuwa, kwa mujibu wa historia, Kiswahili cha Tanzania bara na Kiswahili cha Zanzibar japo kidogo kitakuwa kina tofauti zake. Kwa hivyo tutajitahidi kushirikiana kwa pamoja, mwisho wa siku Kiswahili cha Zanzibar kiendelee kubaki, kwa sababu hapa ndio chimbuko la Kiswahili.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.